Mzima.
Umependeza.
Asante.
Hongera.
Asante sana.
Unaonaje kiwango cha timu yako?
Kwa kweli mimi kiwango cha timu yangu mimi nakubaliana nacho. Wamejitahidi kutokana na mazingira magumu ya uwanja. Ya, nimefurahi wamecheza vizuri licha ya kwamba mchezo ulikuwa mgumu. Mimi naamini kwamba kilichoamua mchezo huu wa leo ni quality ya wachezaji wazuri ambao tunao. Na tuwashukuru. Manyanyaso yanaendelea kweli na tabu iko pale pale kwa timu zinazokuja. Kwa kweli hiki kikombe hakiepukiki, kila timu itafungwa na Young Africans.
Kila
Timu lazima ifungwe na Yanga.
Yaani hiyo ni lazima.
Hiyo ni lazima. Hiki kikombe hakiepukiki. Kwa hiyo wewe ambaye hujafungwa na Yanga, kaa uwaze kwamba utamzuiaje Yanga ili asichukue pointi 3. Maana sisi cha muhimu ni pointi 3. Wakae wajifunze, wajiulize, wajitafute, wajitafakari kwamba watamzuiaje Yanga. Yanga haizuiliki. Yanga haizuiliki. Yanga haizuiliki. Yanga ni lidude likubwa. Yes, Yanga ni dude. Mimi aliyenifurahisha leo ni Mudathir Yahya Abbas.
Kwisha, kwisha.
Yeah. Hata yani wachezaji wote wamecheza vizuri, lakini muda mwanaume yule amenifurahisha sana. Hapana, hapana. Maneno ya mkosaji. Hayo ni maneno ya mkosaji. Lile goli halali. Kulikuwa na refa, kulikuwa na linesman, kwa hiyo hakuna cha goli la offside. Tumeshinda kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Yanga ni lidude likubwa. Yeah. Hapana, Yanga ni kubwa baba. Yaani kinachoamua matokeo kama haya ni quality. Nimeshakwambia quality ya wachezaji waliosajiliwa na Young Africans kupitia Engineer Hersi ni wachezaji wa kiwango cha juu kiasi kwamba hakuna timu yoyote ambayo itamsumbua Yanga sana.
Uongo.